Rais wa Urusi Vladimir Putin alitia saini hapo Jumatatu amri ya kumpa uraia wa Urusi mkandarasi wa zamani wa shirika la usalama la kitaifa la Marekani Edward Snowden. Snowden amelifichua mwaka 2013 kwamba serikali ya Marekani imekuwa ikipeleleza barua pepe na mawasiliano ya simu za viongozi wa dunia wapatao 35, akiwemo kansela wa wakati huo wa Ujerumani Angela Merkel. Ni mmoja ya raia zaidi ya 70 wa kigeni waliopewa uraia wa Urusi. Snowden alitweet mnamo Novemba 2020 kwamba baada ya miaka ya kutengana na wazazi wao, yeye na mke wake hawana hamu ya kutengwa na mtoto wao. Ndio maana katika enzi hii ya magonjwa, milipuko na mipaka iliyofungwa, wanatuma maombi ya uraia wa Marekani na Urusi. Snowden mwenye miaka 39 ambaye anatafutwa na Marekani kwa tuhuma za ujasusi na wizi wa mali ya serikali amekuwa akikimbilia Urusi tangu 2013 na kupata kibali cha kudumu cha kuishi nchini humo Oktoba 2020. Sasa kwingineko, Rais Alexander Lukashenko wa Belarus Septemba 26, 2022 alikutana na Rais Vladimir Putin jijini Sochi, kusini ya Urusi. Lukashenko alisema kwamba hakuna tatizo kwa watu wanaokimbia kutumikia jeshi huko Urusi kwa sababu kukimbia kwao kutafanya wasihitajike kutumika vitani. Kiongozi huyo alibainisha kuwa Urusi na askari wa akiba milioni 25 na kwamba kuondoka kwa makumi ya maelfu ya watu hakutakuwa na athari kubwa. Lukashenko amesema kwamba mwaka 2020 watu wengi waliondoka Belarus pia kufuatia maandamano makubwa ya kutaka aondoke madarakani, lakini kwa sasa wameanza kurudi. Amesema kwa mustakabali wa Ulaya uko kwa Urusi na Belarus, lakini ushirikiano baina ya pande hizo lazima uzingatie kuheshimiana. Hii ni kutoka World of Great Stories, wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.